Walawi 16:31. Raha. Na unajua neno raha ama pumziko na neno sabato, mzizi wa hilo neno ni huu Shabash au Shabat, ama uangalie neno hilo pumziko ama raha, Shabaton. Yani mzizi wake ni ule ule. Kwa hiyo sabato kwa maana ya pumziko, starehe, na hilo neno raha ama pumziko ni neno linatofautiana. Ile la sabato, unajua maneno ya Kiebrania na ya Kiyunani yana herufi ya thamani. Hilo neno sabato ni 7676 ndio thamani. Ukienda kila mahala ukikuta hilo neno 7676 ni sabato, sabat. Lakini neno linalofuata 1777 ni sabaton, raha ama pumziko. Mzizi wake ni ule ule. Soma Walawi 16 na mstari wa 31.
Ni sabato ya raha ya makini kwenu,
Sabato mzizi wake ni raha ya makini kwenu.
nanyi mtaabisha roho zenu, ni amri ya milele.
Sabato ni raha na raha ni sabato. Sasa nabaki raha ipi hiyo? Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari ule wa 8 na mstari wa 9.
Anasema msifanye kwa kufuata mambo yote tuyafanyayo hapa leo, kila mtu kama aonavyo vyema machoni pake, kwani hamjafikiria bado katika raha
Anasema ndio mstari wa 9. Hamjafikiria bado katika nini? Katika raha.
na urithi akupao Bwana Mungu wako.
Hamjafikia kwanza raha. Mungu anamwambia Musa, mwambie hawajaingia kwenye raha bado. Mungu alikuwa anamwambia wana wa Israeli, nataka niwape raha. Nenda Yoshua. Yoshua sura ya 21 na mstari wa 44. Yoshua 21 mstari wa 44.
Anasema kisha Bwana akawapa raha pande zote
Anasema Bwana akawapa raha Israeli kule nchi ya Kanaani pande ngapi?
zote,
Kawapa raha 76, 77, Sabaton. Hilo hilo neno mzizi wake akawapa raha.
sawasawa na hayo yote aliyokuwa amewaapia baba zao, wala katika adui zao wote hakusimama hata mtu mmoja miongoni mwao mbele zao. Yeye Bwana akawatia adui zao wote mikononi mwao.
Kwa hiyo tafsiri ya raha walipokuwa nchi ya Kanaani ni kwamba hakuna adui aliyeshika upanga, aliyeshika mkuki, aliyeshika upinde kupambana na Israeli. Pande ngapi?
Zote.
Hiyo inatafsiriwa ilikuwa ni raha. Na Mungu aliwaambia nawapeleka halafu nitawapa raha kwenye hiyo nchi. Na ili ujue kwamba kuna raha, hawakuwa na vita yoyote. Raha. Sabaton. Sikiliza vizuri kwa sababu tunaenda kuangalia ni ishara ya raha. Naomba msikize vizuri. Hata ili fungu liandike, tutalisoma 23 na ile aya ya kwanza ya kitabu hicho hicho cha Yoshua. Amezungumzia hivyo, hapakuwa na vita kokote, Mungu aliwapa raha. Aliwapa raha. Nenda Waebrania sura ya 3 mstari wa 18 na mstari wa 19. Paulo anaijadili hiyo. Naomba msikie sasa vizuri hapa. Raha. Angalia anachokisema. Anasemaje?
Tena ni akina nani aliowaapia kwamba wataingia katika raha yake,
Mungu aliwaapia Israeli jangwani, hawa hawataingia kwenye raha yake. Sasa sikiza vizuri. Wao walifikiri anazungumzia jiografia. Mungu alikuwa anazungumzia yeye mwenyewe, ninataka niwaingize kwenye raha yangu. Wao wakawa nafikiri nchi ya Kanaani ndiyo raha. Anasema aliwaapia, akasema ninyi hamtaingia kwenye raha yangu. Soma.
Ila wale walioasi?
Kwa sababu wameasi.
Basi twaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao.
Hawakuingia kwenye raha yake kwa kosa gani? Kutokuamini kwao. Mmeanza kuelewa kitu fulani? Mmeanza kuelewa kitu fulani? Kwamba sabato ni ishara ya raha. Wanaoingia kwenye sabato ni wanaoamini. Wasioamini ni waasi, wanakosa.
Kuingia kwenye raha yake. Nenda Waebrania sura ya 4. Naomba sasa hapo usikize vizuri, nenda pole pole. Waebrania sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 11. Sikiliza vizuri hapo.
Anasema basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake,
Anasema basi iko bado ahadi ya watu kuingia kwenye raha yake,
na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa.
tuogope Unasikia kitu hicho jamani? Waisraeli waliikosa raha yake. Mnasikia kitu hicho? Na ametuambia kwa kuwa hiyo ahadi bado ipo, tuogope tusije na sisi tukaikosa hiyo nini. Lakini unaitwa Mwadventista Msabato. Naomba usikize vizuri hapa. Soma pastor.
Maana ni kweli, sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao,
Ni kweli hata wale Wayahudi nao walihubiriwa vile vile kama sisi.
lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao,
Bahati mbaya hawakulichukua lile neno maishani,
kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia.
Kwa lugha nyingine hawakuamini.
Maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile.
Sisi tuliofanyaje?
Tulioamini.
Sisi tuliofanyaje?
Tulioamini.
Tulioamini tunaingia katika Sikiza vizuri, wale wanaosema nimesalia raha ya Sabato, niko kwenye raha ya Sabato.
raha.
Swali, unaamini? Kwa sababu Sabato ni ishara ya kuingia kwenye raha. Kwa hiyo sikiza anachoweza. Soma pastor.
Kama vile alivyosema, kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu.
Kwamba ndio Mungu aliapa kule, hawataingia kwenye rahani mwangu, sio kwenye raha ya Sabato. Hawataingia rahani mwangu. Kwa hiyo Sabato ni ishara ya raha. Wale wanaoingia kwenye Sabato kichwani mwao wajue hivi, naingia kwenye raha ya Mungu. Yaani masaa 24 yenyewe kama yenyewe sio raha, ila ni ishara hivi, anayedumbukia humo anaenda kukutana nani? Na Mungu. Soma basi.
Ijapokuwa zile kazi zilimalizika tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Ndio.
Mstari wa 4 anasema, kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi,
Anasema ameinena siku ya saba mahali fulani. Mnapajua? Soma alafu ndo utasikia. Aha.
Mungu alistarehe siku ya saba,
Alistarehe siku ya ngapi? Ya saba.
akaziacha kazi zake zote.
Kaacha kazi zake zote.
Na hapa napo hawataingia rahani mwangu.
Kisha wale waliokosea akamwambia, hamtaingia rahani. Walitunza siku ya saba ya juma, hawakwenda shamba, hawakwenda kwenye biashara, lakini wakati hawafanyi hayo yote hawamo kwenye raha ya Mungu. Soma pasta.
Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo,
Basi wako watakaoingia kwenye hiyo raha,
na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao.
Walikosa kuingia kwa sababu ya kufanyaje? Ile nchi ya Kanaani, nisikize vizuri, walioingia kwenye raha ya Mungu ni wale ambao hawakuasi. Yaani kama Wayahudi wako nchi ya Kanaani na moyoni wameasi, hawakuingia kwenye raha ya Mungu. Wako nchi ya Kanaani, hawana hiyo raha yake. Soma pasta.
Aweka tena siku fulani,
Ameiweka tena siku fulani,
akisema katika Daudi baada ya muda mwingi namna hii,
alisema kupitia kinywa cha Daudi, leo
leo kama ilivyonenwa tangu zamani,
kama zamani ilivyonenwa, leo
leo kama mtasikia sauti yake,
tukisikia sauti yake.
msifanye migumu mioyo yenu.
Kazi ya kufanya mgumu wa moyo huwa nani anafanya? Ni Ibilisi, eh? Ibilisi ndo anafanyaga moyo wangu kuwa mgumu. Unataka kusema kama wale shetani alinipitia, aligonga hodi, nimekuja ile ratiba yetu twende. Biblia inasema hivi, ni mimi mwenyewe naofanya moyo wangu kuwa. Sasa niambie tu mtu wa Mungu huko hapa, amesema siku sita, acha uache yote utulie, funga biashara, acha hiki na kile, ng'ombe wasiende kwenye biashara, magari hivyo hivyo.
Ibilisi anachukuaga ufunguo anaenda kufungua duka. Tuache mzaha. Nifungue mimi mwenyewe, halafu niseme ni shetani tu. Shetani. Nichukue pombe ninywe, shetani alinipitia. Ni mimi ndiye naufanya moyo wangu kuwa. Ndio maana akasema ametamka kupitia kinywa cha Daudi, leo tukiisikia sauti ya Mungu tusifanye moyo kuwa nini? Sio anayefanya moyo wangu kuwa mgumu, ni mimi mwenyewe. Hiyo ya kusema ni shetani ni inatufanya tudhani hatuwajibiki. Biblia inaposema inasema hivi, mfanyaji wa moyo mgumu ni mwenye moyo mwenyewe. Kwa hiyo nikiwa mtu wa kutukana, Biblia inasema usitukane, mtukanaji. Rushwa, hana wewe rushwa. Sijui kijicho, hivi na hivi. Wivu, hivi na hivi. Sasa shetani anifanya moyo mgumu. Mbona neno la Mungu limeeleza hivi? Neno lake sio kama nyundo. Sasa kwa nini Mungu asilainishe moyo wangu? Ni kwa sababu nimeufanya kuwa mgumu. Hakuna ushawishi anaofanya shetani anaonikamata kwa lazima. Twende guest. Ananishika hivi Tanganyika jeki. Kwa hiyo mimi ninafuata tu, niko nimekamatwa na shetani. Unaenda wapi? Naenda lodging, nasema toroka uje. Kweli ninashikwa hivyo na shetani kweli, mnaniona ninapita hapo, huyo anapita hapo center. Mnisaidie jamani, nimeshikwa na shetani, amenipitia. Yaani wewe utume mpaka na message, saa hii mume wangu hayupo, unaweza ukaja, maana ameenda kusalimia kule Makambako, atarudi kesho kutwa. Mpaka na message eti shetani ndio alikuwa anatuma. Ameenda Makambako. Na namna hii. Shetani alizuiaje mkono wako kuhesabu zaka na sadaka ni hii ni ya Bwana? Eti shetani alizuia. Mbona kuchukua mahindi kwenda kusaga ili mule hazuii? Ila mkono wa kuchukua za Bwana nitukue hapa nipeleke kwa Bwana, eti shetani amechukua, amezuia. Si kweli, ni mimi na wewe tunaofanya mioyo yetu kuwa migumu. Na lugha ya Biblia ni hivi, tumepoteza baraka kupiga goti na kukiri Yesu ni Bwana. Halafu mimi nasema ni shetani amefanya hiki. Kwa hiyo nataka mchungaji Semba aende amfungulie minyororo. Acha watu walete wewe, acha watu wa Mji Mwema. Eti mimi ndo nikupangie gunia hilo sasa, hilo. Hilo liweke alama hilo zaka hilo. Hilo nani? Njoo beba beba twende. Shemasi beba twende. Huwezi beba wewe ulete kwa Bwana, si ndio? Kwa kuwa ni zaka mimi ndo nikakuchukulie. Biblia inasema hivi, wanaleta wenyewe. Sikiliza pastor, zaka hatufati, wanaleta wenyewe. Kama hiji kula. Tafuna. Unenepe kwa ajili ya mafuta ya kipindi kile. Maana umekataa, umeufanya moyo mgumu ili ushindwe kuishi kwamba Yesu ni Bwana. Umeamua kusema hamna, hakuna cha ubwana hapo, mimi ndiye. Lakini saa hiyo unasema shetani amenipitia, kumbe hakuna. Soma pastor.
Mstari wa 8 anasema
ni raha ya Sabato inayotueleza hivi, piga magoti wewe, kuna raha hapo, utakutana na mtakasaji na utakutana yeye ndiye Bwana, na kila goti litapigwa, na hafa atakupatia ishara ya uumbaji. Yeye mimi Sabato niko hapa kukwambia tu wewe hujadondoka, ulitoka mikononi mwa Bwana, kisha alikuumba kwa mpango, na bado alipo akaja akakukomboa. Kwa hiyo mimi ni ishara kukwambia hivi, muumbaji wako ni Mungu, wewe ni kiumbe na amekukomboa.
Na ni ishara ya kutakasa na kwamba yeye ndiye Mungu. Kwa hiyo Sabato inakuwa ishara ya utakaso, ishara ya uumbaji, ishara ya ukombozi, na bado ni ishara ya pumziko. Wale wanaingia pale wanaingia kwenye raha yake. Kama wanaingia wanafikiri Sabato pumziko ni masaa 24, lakini kichwani amejaa vituko vyote visivyofaa na maisha ya adabu isiyostahili. Eti anasema ni Mwadventista msabato, ana raha ya Sabato. Ewe skuli ya Sabato, pianisti, nani jamani, tunaimba watakatifu wa Bwana. Leo tuko ndani ya raha ya Sabato. Kumbe ni kazinzi kazuri mno. Eti leo kako kwenye raha ya Sabato. Kazinzi kako na raha ya Sabato. Hapa Yesu unatimiza wajibu tu wa kuwa mwalimu wa kwaya, unatimiza wajibu wa kuwa mhubiri wa Injili, lakini maisha yako yote una raha ipi? Raha ipi? Una mipango ya dhambi, halafu wakati huo huo eti unasema leo ni Sabato bwana. Yaani Sabato ya leo sijaiona Sabato kama hii. Na kila siku sita zikiisha inakuja ishara, achia mizigo ya dhambi wewe. Maana kila Sabato ile iliyopita ulikosa raha, hii nayo imekuja hauna raha. Ila wewe unafikiri unamwabudu. Dhambi inakufanya usiingie kwenye raha yake. Lakini wewe umekomaa, nimekuwa Mwadventista, nilibatizwa 2000, 2000. Nilibatizwa yule mchungaji yule nani yule, wakati huo ilikuwaga Southern Island Conference. Mwasomora. Mwaka nina miaka pastor, nina miaka kwenye kanisa hili. Na miaka. Tulifunguaga lile kundi la kule. Hii date ilikuwa bado ni kundi. Wakati huo tunaendaga kule. Kumbe kahuni kanahesabu idadi ya Sabato. Kana kunywa maji taka. Kamekunywa uranzi huku, kana kujaga kanisani, kana kula uranzi aka. Katapeli kakubwa, akamwamini hata Kristo. Hajawahi kushinda jaribu la mali ya Bwana. Haogopi kwamba Yesu ni Bwana, lakini ana idadi ya miaka tangu anapumzika Sabato. Hana raha yoyote. Na Mungu alisema walikosa kuingia kwa sababu ya uasi. Sasa ni nini faida yake? Kwa faida ya nani? Soma pastor.
Maana kama Yoshua angaliwapa raha,
Kama Yoshua angeliwapo wale Wayahudi kwenye nchi ya Kanaani, akasema mna raha,
asingalinena siku nyingine baadaye.
Mungu asingelisema nyingine baadaye.
Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Basi baki raha ya Sabato kwa watu wa nani? Imesalia. Ndio maana somo linasema baraka ya Sabato, kwa sababu wanaoingia kwenye hiyo raha wanaokutana na yeye Bwana wa Sabato. Soma usikie anachofafanua hapo.
Kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe.
Huyo anayeingia katika raha yake amefanyaje?
Amestarehe
Amestarehe mwenyewe.
katika kazi yake, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake.
Katika kazi yake. Alivyostarehe katika kazi zake. Umemaliza mpaka mstari wa 11?
Anasema basi na tufanye bidii kuingia katika raha ile.
Anasema basi inahitajika bidii watu wa Mungu kuingia katika raha hiyo. Inahitajika bidii, tusije tukaikosa kwa kuto kuamini. Kwa hiyo Sabato imebaki kutoa ishara. Anayetufanya watakatifu ni Mungu, anayetupatia kuzaa sana Mungu, anayetujalia kuishi milele Mungu, ndiye anayetuambia tumetoka kwake, na ndiye anayetuambia ametukomboa, na ndiye anayetueleza ukifanya hivyo kwa kutokuwa, unapoamini unaingia kwenye raha yangu. Kwa hiyo hakuna furaha yoyote eti mtu anaingia tu kwa kuacha masaa, eti ameacha, lakini kumbe anaishi maisha ya dhambi. Na ameeleza hicho kitendo sio kwamba Mungu hajatupatia msaada, ila tumeamua kufanya moyo kuwa mgumu. Na ndio maana akamwambia Daudi, waambie watu hawa, leo mkisikia sauti yake msifanye moyo kuwa mgumu. Kilichogharimu Farao na yale majeshi ni hicho hicho kinachoweza kunigharimu mimi na wewe.
Hatua ya Mungu ilikuwa ni kuokoa Waebrania kwa ahadi ya mpango mzima wa ukombozi ambao Yesu atapitia kwao, lakini alikuwa na mpango wa kuokoa pia wa Misri. Usisahau yeye ni Mungu wa mataifa mangapi? Mungu asingechukulia nao muda wote huo eti bara pigo la kwanza akitubu, Mungu anaondoa vyura, Mungu anaondoa chawa, Mungu anaondoa iki. Kama Mungu ilikuwa ni swala la kupiga wale watu, alihitaji muda gani? Alihitaji muda gani? Mungu alikuwa anamtumia Musa kama mhubiri wa Injili kupitia ikulu ya Farao na wale viongozi wajue yuko nani? Yuko Mungu. Ndio ilikuwa ajenda yake. Ingelikuwa ni ajenda ya kuangamiza, Mungu asingeweza kumtuma Musa. Ilikuwa anaenda anapitisha tu chochote. Ndio maana akileta mvua ya mawe, anashughulikia mashamba na ng'ombe waliko kule, anapigwa wanakufa, anawahifadhi watu hawa. Tena anawaambia hakikisheni vitu vyote vimerudi ndani, maana Mungu kesho analeta mvua ya mawe talanta kadhaa. Kama alikuwa na nia mbaya na watu hao, kwa nini baba anamwambia Musa waambie warudishe mifugo mapema? Kwa nini? Kwa nini? Hakuwa na chuki na watu wa Misri. Alikuwa, Biblia inasema, nitafanya miungu ijue. Alikuwa anapambana, ilikuwa ni pambano kuu. Mungu alikuwa kazini katika juhudi ya kuokoa wa Misri waondoke na ibada ya sanamu. Ni kama anavyoshughulika na mimi na kwako. Wewe unaendelea kuona dhambi ni tamu, lakini kumbe Mungu anafanya juhudi, analeta siku 10, analeta juhudi. Inakuja juma sijui la nini, yuko kazini analeta juhudi. Mara anakutumia mtu, unaleta ubishi, yuko anafanya juhudi. Mwisho atatamka kama Efraimu amejiungamanisha na sanamu, muache. Na unajua Mungu akiacha harudi kamwe. Naomba usikilize vizuri, ni tofauti na zile hatua za marudi. Hatua za marudi ni juhudi ya Mungu ya kuniambia dhambi ni mbaya, acha. Akiacha ile ya kusema huyo sina kazi naye, hakuna namna. Lakini sio mpaka tufikie hatua hiyo. Sikiliza mpendwa, sio kila siku utakuwa hai. Utaenda kulala na mipango ya dhambi na unapitiliza huko huko. Na miaka yote uliona komaa hapo na deki kanisa, unaimba kwaya, wewe ni shemasi, unatoa sadaka, mikutano inafanyika na kile. Kwa nini hasara yote hiyo? Maana ukishakufa ndani ya maisha ya dhambi hakuna kingine. Kwa nini? Kwa nini ufanye uingie gharama kubwa mbaya kiasi hicho? Leo tukisikia sauti tusifanye mgumu moyo. Na soma fungu la mwisho ambalo ndilo limebeba somo la leo. Alimwambia Isaya zungumza. Na unajua hiyo sura ya 58 alianza kuzungumzia akirekebisha, hawana matunda watu hawa, wamekomaa na mambo ya kidini, wanatoa mpaka na kafara, lakini eti wanafunga, wanasema mbona Mungu haoni? Nilizungumzia hiyo wakati nazungumzia hiyo kufunga na nini. Ni sura hiyo ya 58, lakini huku nyuma ndipo akaja akaleta Sabato. Isaya 58 mstari wa 13 na 14. Hiyo ndio aya zilizobeba somo la leo, baraka ya Sabato. Soma Isaya 58 mstari wa 13 na 14. Anasema, soma, mimi nitalirudishia hapa hapa, utaisikia sauti. Kama ukigeuza mguu wako usiharifu Sabato. Usiingie katika anasa katika siku ya utakatifu wa Mungu. Iite Sabato siku ya furaha. Sasa unakuwaje na furaha wakati ni shughuli ziko kama kawa? Furaha gani unayo? Siku takatifu ya Bwana yenye nini? Ukiitukuza.
Fanya njia zako mwenyewe.
Unaitukuzaje siku ya saba? Kwa kutofanya njia zako mwenyewe. Yaani unapoacha njia zako, hapo umeheshimu Mungu aliyeiweka siku hii. Kwa sababu ni ishara tuliyoona huko sisi. Aha.
Wala kuyatafuta ya kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe.
wala yanayokupendeza, Ndio.
14 anasema, ndipo utakapojifurahisha katika Bwana.
Anasema Sasa ndipo utapata furaha katika Unasikia kitu hicho?
Bwana.
Furahini katika nani? Unajua kufurahi katika Bwana sio kucheka. Kufurahi katika Bwana ni kuacha uovu. Wale wanaoacha uovu hao ndio wanafurahi katika Bwana. Yaani sikia ndugu zangu, kwa sababu Biblia inasema kwamba kuyafanya mapenzi yako Mungu ndio furaha. Hao ndio wanafurahi katika Bwana. Sasa wewe na mimi kama nikifanya maovu alafu nasema nina furaha, wangapi wana furaha katika Bwana? Hii sio msisimuko wa madawa ya kulevya. Watu wenye furaha katika Bwana ni wale wanaofurahi kusema, kufanya aliyosema nani. Yaani kama ni kumwabudu, wakimwabudu ndio wanapata furaha. Wakisahau muda wao na Bwana, wanaona hii ni huzuni, mbona sikuwa na muda wangu na Mungu? Kama ni swala la kuwatembelea watu na kuwatia moyo, wanafurahi kufanya mapenzi hayo. Kama ni habari ya kuvaa vizuri na sio mavazi yanayotia aibu, wanafurahi kuwa hivyo. Sio watu wanaofurahi kuweka mawigi, wanachangamkia. Mambo mengine yananuka. Niliwagusia siku ile. Ukitaka ujue watu hawafurahi katika Bwana, waletee muziki wa dunia. Watatabasamu mpaka meno yote yanaonekana. We ndipo ukae uangalie sasa, hawa ndio wanaofurahi katika Bwana hao. Kumbe hii tunazoimbaga hizi nyimbo hapa ni usanii tu, huwa hatufurahii hizo nyimbo. Hatufurahii. Waletee zile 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 zile. Nibembeleza. Mama Mungu. Upendo wa Yesu. Ha! Tembelea TV. Masai. Yaani hapo watakapoacha hawa ndipo watakavyojifurahisha katika Bwana. Kama ni vijana wanaoa na kuolewa, yani wao kuishi mapenzi ya Bwana hata na sherehe zao ndio furaha yao. So anasema umetuminyia sherehe yetu, tulihitaji tu hivi, hey, namna hii. Wale walio na Yesu, wale wanaofanya mapenzi ya Bwana, yani wale watu wanafurahi kufanya mapenzi ya Mungu wao, hata kama ni kwa gharama, ndio furaha yao. Biblia inasema ndipo utakapojifurahisha katika Bwana, sio kujifurahisha katika uovu, katika Bwana. Niwaambie, kama mtu anaenda anachukua pombe anakunywa, Biblia inasema mbinguni ni kiti cha enzi cha yeye, halafu duniani mahali pa kuweka nini? Yaani amekaa kule na miguu imefika mpaka. Kwa hiyo mtu aliyoko baa eti anakunywa pombe, kumbe amekaa kwenye miguu ya Yesu. Yesu anamwangalia, angalia mjinga huyu, nakunywa maji taka kwenye miguu yangu. Akiamua hata kupiga teke, utatua mpande wa kule. Ameenda Dar es Salaam, wanakosema mzee mwisho wapi? Chalinze. Eti sasa na yeye sasa ameamua na yeye kwa kwenye orodha ya wazinzi. Eti ameenda guest, anavua nguo anaweka. Yesu anasema ona mjinga huyu anavua nguo. Na Yesu yuko hapo kwenye hicho chumba. Huyu ana akili huyu kweli? Ndipo utakavyojifurahisha kwa Bwana. Mungu ana ajenda katika hizo siku 10 kujifurahisha katika Bwana. Hautaeleweka na wanadamu wengine ambao hawajui. Watatuona wajinga fulani sisi ambao hatuna akili. Maana vitu wanavyoshadadia sisi hatuna, wanavyovichangamkia hatuna. Kwa watatuona wajinga fulani hivi. Na unajua watu wanaofanya uovu wanatuonaga sisi wajinga. Utafikiri wao tu ndio wanaweza kunywa gongo. Wanapochukua fedha ambazo sio za kwao ni ufisadi, wanadhani wao tu ndio wana akili, sisi hatuwezi kuzifikia hizo hela. Tunaweza kuchukua hizo hela maana zinapita kwetu, lakini asema wala sisi tunajifurahisha katika hao na dhambi zozote ambazo ibilisi anaweza kutuchezea leo, tukiwa wafu kwa habari ya dhambi. Malizia hiyo aya.
Nami nitakupandisha mahali pa nchi palipoinuka.
Ndipo atatupandisha palipoinuka. Kumbuka, usisahau baraka, yaani ni kukupandisha. Mtu anaposhuka mbingu zinatupandisha. Ndio naangalia kwa nini imetumika kwenye hilo somo hilo. Ukifanya hivyo, ukiacha maisha haya, ukaacha dhambi, ukaacha anasa, maana yake umepiga goti. Na mtu anayejisalimisha amekiri wewe ni Bwana, anasema nitakupandisha, nitakufanya, nikufanikishe, nikupatie maisha, alafu nikupatie uzao wa tabia. Ndicho unachoona hiyo aya. Ukifanya hivyo nitakupandisha. Watu wasiojua wanafikiri ni habari ya uchumi wa dunia hii. Biblia ingawa hivyo iko sehemu ya watu wake waaminifu, lakini kuna mzigo wake hasa wa aya ni baraka za kiroho. Nitakufanya hivi, alafu
nitakulisha urithi wa Yakobo baba yako.
Nitakupatia urithi wa nani?
Wa Yakobo.
Mnaofahamu urithi wa Yakobo? Siku ile alipopiga chenga akaenda akasema mimi ni Esau. Isaka akasema, mbona leo umewahi hivi? Mungu wako amenifanikisha. Kumbe ni mke wake bwana na yeye. Zilikuwa njama za Rebeka na nani? Jamaa bado yuko kule, waheshimiwa wameshachinja hapo mwana. Wameshamkaanga design anayotaka yule mzee. Si ni kipofu? Jamaa wakamjaradia. Wakajaradia nguo ya Esau, kila mtu ana jasho yake, ili mzee akipeleka pua anakutana na jasho ya Esau. Harufu ya Esau. Kumbe ni kaya Yakobo aka. Halafu akasema yule mzee mjanja anaweza kupapase. Esau alikuwa na vinyweleo vingi na Yakobo hakuwa navyo. Mama alishaandaa ngozi. Yule mama anaweza kufanya kazi na FBI. Rebeka, acha kabisa wewe. Yule mzee, kwa yule mama alishafanya ile biashara siku nyingi, ameshaweka vifaa vinasubiri wakati wa vita. Mzee akaingia kingi. Akasema njoo mwanangu yeye nikubariki. Kumbe anataka akague harufu. Yaani harufu pua ndio ilikuwa ukaguzi wake wa mwisho. Mama alishajaradi. Kumbuka wakati huo Esau alikuwa na mke na ana mji wake. Huyu mama alifauluje kuchukua nguo ya Esau? Nikamwambia yule angelikuwepo sahihi kama bila neema ya Yesu, anafanya kikosi cha ujasusi. Na saa nyingine wanaume wanaonekana wajanja, wake zao wanawaona tu hivi. Angalia huyu. Hata kwenye kakikombe ajai, yeye anaona mjanja. Hivi mke wako akiamua kukuua unachukua muda gani? Wewe ambao unanyanyua vyuma unaendaga gym, mke akiamua kuua ni mpaka aende gym. Poteza vitu vingine na hela, lakini sio huku. Kweli kabisa nawaambia, potelewa kila kitu lakini sio akili. Sio akili. Anasema wale wanaofanya hivyo nitawaneemesha baraka ya Yakobo. Kwa hiyo Yakobo alipofanikisha hivyo, angalia vizuri yule mzee, kwa sababu anayebariki sio Isaka. Maana ile baraka ilikuwa inawindwa ilikuwa ni ya Ibrahimu. Na ya Ibrahimu sio uzao wa watu wa mwili yao, ilikuwa ni mzao Yesu Kristo. Na Yakobo ndo alikuwa anawinda, lakini mbinu ovyo. Lakini enda uangalie alichotamka yule Isaka pale, kwa sababu Mungu yuko kazini, hakutaja hata ule mbaraka. Alimfanya kuwa mkuu, utakuwa hivi na vile, mama zao wafanye nini, watakuinamia, watakuwa watumishi wako. Alipotoka akaenda, yeye alifikiri ameshapata. Nenda uone sura inayofuata. Baada ya kuwa sasa anaona Esau ana mpango wa kumaliza siku ya kifa Isaka, ndio Rebeka akaenda kwa mume wake akasema, mume wangu, mimi roho yangu haina amani ikiwa huyu naye ataoa binti za hawa. Lakini ajenda anataka kumuua Yakobo. Alipoenda kwa mzee, yani Yakobo anaweza naye ajaoe hao watu, na mimi nafikiri aende kule kwa kaka yangu atapata kule mke. Ni katika sura hiyo ndipo unaona Isaka sasa amegundua kwamba alikuwa kinyume mapenzi ya Bwana, ameshaungama. Ndipo unaona Isaka anatoa baraka yenyewe kwamba Mungu akupe baraka ya Ibrahimu. Naomba usikilize vizuri, hiyo Ndipo Mungu akaitamka kupitia Isaka. Na wakati anasema ndipo nitakupa baraka ya nani? Ya Yakobo. Baraka ya Yakobo maana yake ni ule urithi wa kiroho wa uzima wa milele. Ndio ile unayoona Lazaro alipokufa akaenda kifuani pa nani? Pa Ibrahimu. Maana yake yule alikuwa mwaminifu, na wanapokufa waaminifu wakiwa waaminifu wanakuwa sehemu ya ahadi ya nani? Ya Ibrahimu, aliyeiona akashangilia. Hii ndio anayosema watu wengi wanazungumza hizi bila kujua. Baraka wa Ibrahimu, baraka ya Isaka, baraka ya Yakobo sio mali, ni urithi wa tabia ya kiroho. Na anasema nitakupatia urithi wa Yakobo, ila ambayo sasa alimpatia. Na ndio unaona hapo. Umemaliza pastor wangu? Malizia.
Kwa maana kinywa cha Bwana kimenena hayo.
Kinywa chake kimenena hayo. Waaminifu wake atawapa baraka ya Yakobo. Hiyo haitoki kwa wanadamu, inatoka kwa waaminio jina la Yesu Kristo. Hii ni baraka ya Sabato kwetu, na ametuonya tukisikia sauti yake tusifanye mioyo yetu kuwa nini. Wenzetu walikosa kuingia kwenye raha yake kwa sababu ya uasi. Tuna zoezi hilo kila baada ya siku 6 Sabato inakuja. Kumbe ipo ni mafunzo, anatutrain kuingia katika raha yake, kuacha maisha ya dhambi na anasa na nini, ni kujizuia na dunia ya uovu. Sabato inaposema acha hizi, ni kujiondoa kwenye hofu na mashaka, nile nini, nivae nini. Ndio maana mtu anayetunza Sabato kwa ukamilifu ni mwaminifu kwa zaka na sadaka. Naomba msikize vizuri, nitawaelezeni huko mbele uone. Hakuna yeyote anayevunja Sabato atakayerudisha zaka na sadaka kwa uaminifu. Hakuna. Hakuna. Maana kutofanya kazi, kuacha dhambi. Sabato ni hivi, nimeacha anasa, nimeacha dhambi. Anashindwaje kuwa mwaminifu wa zaka na sadaka? Anashindwaje? Wala wewe usipojua unafikiria wanatunza Sabato, Sabato hata Sabato. Nenda uone uaminifu wao wa mali ya Bwana. Usipowaona kule, ujue hivi hawatunzi Sabato, hawaingii kwenye raha yake. Maana Sabato kila ikija, marufuku kwenye maisha ya anasa, marufuku maisha ya uovu, marufuku maisha ya kutokuwa mwaminifu. Huyu mtu anasemaje nina furaha ya Sabato, niko katika Bwana, na si mwaminifu wa zaka na sadaka? Hakuna. Na si mwaminifu wa zaka na sadaka pia hawezi kutunza Sabato. Piga ua garagaza, hautaweza. Na ndivyo ilivyo pia, hakuna mzinzi anayetunza Sabato. Nimesemaje? Hakuna mzinzi anayetunza Sabato. Hawezi pata baraka ya Sabato. Mzinzi hakuna. Na sio hivyo tu, hakuna mzinzi anayerudisha zaka na sadaka kwa uaminifu. Nimekuahidi nitakueleza. Nenda uone mzinzi ana kesi ile ile ya zaka na sadaka. Ukiona mtu ni mwasherati, na waambieni wawe ni wazini, kaangalie, hataweza kuwa mwaminifu wa zaka na sadaka. Hata angelifanyaje, atajitahidi, hatatoboa. Nitakuja kuona hiyo sayansi inavyosema na neno la Mungu hapa mbele. Kwa hivyo ukiona mtu ni muhuni, nakwambia pastor, huyo mtu si mwaminifu wa zaka na sadaka, fuatilia uone. Na hawezi kutunza Sabato. Hata akiwa amefunga duka, duka liko hai kichwani. Anauza chumvi, anauza sukari, lakini yuko hapa kanisani. Ndio maana unahitaji wale wa shule ya Sabato, jamani, mbona hamna furaha? Mwenzako anarudisha chenchi kwa mnunuzi. Duka limefungwa na kule, la hapa kichwani liko wazi. Sio rahisi. Hivyo vitu ni mapacha watatu, kama ilivyo zinaa, kama ilivyo pombe, kama ilivyo muziki. Alipo pombe kuna zinaa, na hapo kuna muziki. Hakuna wanaokunywa pombe na hakuna muziki. Hao ni mapacha walizaliwa siku ngapi? Kwa hiyo sema mimi nakunywa pombe yangu tu, najirudia zangu nyumbani. Uongo.
Ni kazinzi jumulisha muziki wa kidunia. Wewe utadhani niko salama, ni saa hii tu, subiri vipimo. Hajawahi tokea bingwa anayeweza kuchagua mtu ka uzinzi, lakini hawezi, anasema huu muziki mimi wa unifai. Hakuna, hayupo. Huyu kijana wa Kiadventista hawezi kukwepa washerati wakati nyimbo anazosikiliza ni bongo flava. Hawezi ng'o. Na ndio maana tunakazana na waimbaji wasipige hiyo midundo, maana ile midundo inawaweka kwenye kiti cha enzi cha uzinzi na ugumu wa moyo. Ndio maana dhambi ya zinaa kwa waimbaji itazidi kunawili, kwa sababu fundi wao ni mpiga kinanda. Niwaambie tukutana kwenye semina, muone vizuri Biblia inavyoeleza vitu hivyo. Ukirisha ubongo muziki mchafu, lazima usheheni biro bewa la vichafu. Hauwezi begua bewa hili, unachambua chambua, mimi nipe hicho hicho, achia fulani. Inakujaga full package, ni kifurushi. Leo mkisikia sauti, Mungu ananipa wito mimi na wewe, nisifanye mgumu moyo wangu. Atatupatia urithi wa Yakobo na kutupandisha juu. Na kila sabato ikija tutapata mbashara wa uwepo wa Mungu anayetutakasa, anayetuonyesha utambulisho wetu na anayetangaza mimi ni Mungu wao. Utakuwa na furaha, utajifurahisha katika Bwana na mimi nitajifurahisha katika Bwana. Hii ndio maana sabato ipo. Kila baada ya siku 6 sabato hii hapa. Kila baada ya siku 6 sabato hii hapa. Ni mafunzo ya kuwa na furaha katika Bwana, ya kuingia katika furaha yake, na furaha yake ni kutokuwa waasi. Jioni hii ya leo na tufanye bidii kuingia katika raha yake. Hiyo ndio aliyosema kwenye Waebrania 4, tufanye bidii kuingia katika raha yake. Na jioni hii ya leo anasema Mungu tujalie kupata baraka ya Sabato. Simama pale ulipo. Wale wanaotazama na kusikiliza kutoka Orion TV popote mlipo, hii ndio baraka ya Sabato. Unaweza ukawa hujajua Sabato ni nini na kwa nini watu waieleze watu wabaki nayo. Unaweza hata hujaelewa. Kuna vitu Mungu anaweza akanisemesha leo hata nisielewe, lakini kwa kuwa amesema yeye, sio lazima nijue kwa leo. Anataka nisifanye moyo kuwa mgumu. Ikubali maishani, yenyewe haitubariki, ila ni ishara ya Mungu anayetubariki. Ndiye ametuumba, ndiye ameiweka, na itakuja kugawa dunia hivi karibuni. Wenzangu ambao sisi ambao tumeshaifahamu siku hii, issue sio kuwa masaa 24 ya kutofanya kazi na nini. Kumbe ipo itufundishe kuacha nasa, kuacha dhambi, ndipo nipate uzoefu wa utakatifu wa Mungu. Ndipo atakapojifurahisha na Bwana. Usihesabu miaka tangu umeitunza Sabato. Sabato haitunzi kwa masaa, inatunzwa kwa utakatifu. Uhusiano wetu na Mungu. Hii ni baraka. Na huu ndio muda mwafaka wa kupiga goti kwa Yesu Kristo na kukiri kabla hatujachelewa, ikawa ni hatua ile ya mwisho ambayo haina asubuhi, kwa kuwa kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri Yesu ni Bwana. Ingawa wako watu wa Mungu hapa wanaojitoa namna hiyo, lakini huenda wako watu wa Mungu wanahitaji kwa ajili ya ubatizo. Kesho kama ratiba itabadilika, kutakuwa na ubatizo. Na kama ni shauku yako kwamba unapiga goti kwa Yesu na unajua maisha yako na unatoa maisha yako kwa Mwokozi kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi wangu, na unataka upate hiyo baraka wa Yakobo, ahadi na urithi wa kiroho, na ni Yesu anayefanya hivyo na ndiye Bwana wa Sabato. Hebu njoeni tu kama mko hapa, kuna ombi, pasa ataomba kwa ajili yetu sote. Na wewe ambao uko mbali kule na unahitaji ubatizo, weka tu comment yako, kuna namba iko pale, nasi tutakusaidia kuungana na waaminifu wenzako huko huko uliko.
Kwa hiyo ukisema tu nahitaji ubatizo na usijui kanisa liko wapi, tutakupatia maelekezo kokote uliko. Lakini wewe ulioko hapa hapa Idete na unahitaji kuanza hivyo kwa ubatizo, kwa sababu unazojua wewe mwenyewe na Mwokozi wako, usifanye moyo wako kwa mgumu. Tembea tu hapa na pasta ataomba kwa ajili yetu. Tembea tu, tembea tu jioni ya leo. Hii ni hatua ambayo yeyote anaifanya Mungu anapotuita. Yeyote anaifanya anapoitikia. Kwa hiyo tembea, tembea tu hii jioni ya leo, na Mungu awabariki. Bwana awabariki. Tembea katika maisha yetu kwa kufanya hivyo. Tembeani tu anaosema Mungu nijalie hivyo katika maisha yangu. Tembea, tembea tu pale ulipo, na yeye atakupatia urithi, urithi wa Yakobo. Tembea, tembea tu hapa jioni ya leo, popote pale ulipo katika nyumba hii ya sala. Usifanye moyo kuwa mgumu wakati neno linaposikika. Tembeani tu watu wa Mungu jioni hii ya leo, na Mungu wetu awabariki mno kwa hatua hii ya kumwendea huyu ambaye amewaumba na amewakomboa. Na huyu ndiye anayezungumza nasi leo. Mungu wetu awatunze mno. Wale walioko mbali, tumia hiyo hiyo namba ambayo inaanza mwanzo mwa mikutano hii na inamalizia pia mwisho. Nasi tutakuunganisha. Lakini pia kuna comments pale. Ukiwa huru zaidi, weka comment yako pale, nasi tutafanya kinachowezekana kukuunganisha ili uweze kupata huduma hiyo popote ulipo. Pastor, karibu kwa ajili ya sala. Bwana tujalie sisi sote kila sabato ikija tuone kwamba Mungu ana shauku ya kutufanya tufurahi katika Bwana.
Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa nafasi ya upendeleo katika maisha yetu. Kwa mwanzo wa mwaka wa 2024, kwa uzoefu mkubwa ambao umeamua tuanze nao, tunakushukuru kwa mibaraka hii. Asante sana kwa kutumia mtumishi wako Pastor Paul Semba kwa kunena nasi katika ujumbe huu makini, ujumbe mzito unaotufanya tutazame Calvary hatimaye mpaka uzima wa milele. Kila siku napokuja na kusikia mausia yako, tunajiona tumepungukiwa, tunahitaji neema yako. Na kusii utupe nguvu ya kusonga mbele, ya kufanya masaisho, ya kuondoa moyo mgumu, hatimaye na kutiisha kila nia ipate kukutii Baba yetu mwema mbinguni. Tusaidie sana tuweze kuachana kila aina ya uovu katika maisha yetu. Dhambi zote zilizo ndani ya mioyo yetu mpaka nje, ambazo zimetawala, ambazo zimetuzinga, hata ambazo hatuzifahamu lakini zinazidi kutumaliza. Endelea kutusaidia Mungu wetu wa mbinguni tuweze kuzishinda kupitia damu yako. Kwa jioni ya leo tena tunakushukuru kwa mbaraka huu mkubwa kupitia mahubiri haya, lakini mbele yako pana wana wako ambao wamejitoa, ambao wameamua kuzaliwa upya, kuzika dhambi zao, kuanza maisha mapya pamoja na wewe Mungu wetu wa mbinguni, na kusiweze kuwasaidia. Msaidie mama huyu ambaye anasaisha maisha yake, wasaidie vijana hawa, endelea kuwatia nguvu wakuwe katika njia yako, kama ulivyotuahidi kwamba uweza wako wa kiungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima pamoja na utauwa. Basi wana wako wanaanza maisha mapya pamoja na wewe, uweze kuwafanya kuwa watauwa, hatimaye uweze kuwapa uzima ule wa sasa na ule wa milele. Sote jioni ya leo watumishi wako tusaidie, kila mmoja tukaporudi majumbani tukafanye masahihisho pamoja na wewe, tufanye marekebisho, tufanye matengenezo ya kuwa wazi kabisa mbele zako, si kwa sababu watu wanatuona, bali kwa sababu wewe unatamani kuwa karibu na sisi. Majina yetu katika jioni ya leo kila mmoja wetu nakusihi aweze kuandikwa katika kitabu cha uzima, na utuandae kwa ajili ya uzima milele. Najiweka mikononi mwako kwa siku zilizobakia hizi, na kusihi Baba yetu mwema mbinguni, endelea kumtumia mtumishi wako, endelea kumpatia hekima zaidi, hata kwa wale ambao wanasikiliza sasa, wanatazama sasa, endelea kuwasaidia mmoja mmoja, walioko nchi zote, mikoa yote, kila mmoja aliyesikia ujumbe huu, Yesu msaidie katika maisha yake. Kabla mlango wa rehema hujafungwa, basi awe ameshakwisha patana na wewe Baba yetu mwema mbinguni. Ndilo ombi kwa Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amina.
Amina. Kwa wale ambao hawakuchukua hatua lakini wana nia ya dhati maishani mwao, bado wanaweza kujiunga na hawa kwa maelekezo ambayo mchungaji atakuwa ametupatia. Bwana Atubariki.